Wengi hutumia makome ya baharini kama kitoweo na baadaye kutupa magamba yake kama taka isiyo na thamani. Hata hivyo, mkazi mmoja mwenyeji wa Jambiani kisiwani Unguja, Haji Hafidh Hamdani, amegeuza magamba hayo kwa mapambo na kupitia watu mbalimbali amekuwa akiyakusanya kwa wingi na baadaye kutumika kwenye ujenzi kama urembo wa kwenye kuta. Licha ya kutunza mazingira, ubunifu wake umepelekea ajira kwa mafundi na wakusanyaji kwenye maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja.
Katika vijiji vya uvuvi vinakuwa na waste hizi za mambo ya shells. Nilipoona yako mengi sana hapa Jambiani, ndo nikaamua niyakusanye na kujenga nyumba ya shells, kwa sababu kama ikiwa atakuwa ameachiwa tu ni hatari, anaumiza sana na ana ncha na yanatapakaa, na watoto si rahisi kujua nini kinachoendelea. Mtu anaweza akachezea likamkata, lakini sasa hivi imekuwa ni kivutio kikubwa na ni biashara fulani kwa watu.
Ni mchanganyiko wa makome ya baharini makubwa na madogo, na kinyume na matarajio, ubunifu huu umekuwa kivutio kwa watalii mbalimbali wanaotembelea kwenye kijiji cha Jambiani.
Inaitwa Jambiani Seashell House, ambayo sasa hivi ina kivutio kingi sana kwa watu tofauti kama watalii. Jamaa wamepata ajira wanaofanya village tour, wanapita hapa na kuwaonyesha na kuwaelezea, na watu wengi wamepata ajira ambao wanakusanya haya shells tofauti katika sehemu tofauti, hasa Jambiani na sehemu nyingine za Unguja Ukuu na sehemu nyingine.
Huyakusanya makome haya kwa gharama na kiwango kubwa kupitia wakazi wa maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja, vikiwemo vijiji maalumu vya uvuvi.
Kazi yangu ni kwenda kuyatafuta, kuyakusanya na kuyanunua kwa kila jamii. Kuna wale wanaokaa wanaita dago na vijana huku wananikusanyia kusanyia ni mbalimbali, yani natafuta kwa kila design ya vijana.
Ujenzi wake hutumia vifaa sawa na ujenzi mwingine, ingawa urembo na ubunifu wake unabaki kuwa wa kipekee.
Haya makome unajenga kwa kutumia saruji pamoja na mchanga, unatumia kwa kujengea ili kuyabandika haya makome. Na haya makome yamekuwa ni kivutio kizuri na sehemu tofauti wanakuja kuangalia huu ujenzi, kwani ni nyumba ya kwanza Jambiani kujengwa kutumia haya makome.